Mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu, bali msipowasamehe makosa yao, na ninyi hamwezi kusamehewa makosa yenu. Kwa hiyo zipo condition, kuna vigezo vya kuzingatia ambavyo tumepewa katika msamaha ili niweze kusamehewa na Baba yetu aliye mbinguni, ili niweze kusamehewa na ndugu yangu ninayeonana naye, basi na mimi natakiwa nichukue hatua ya msingi ya kusamehe wengine wanaonikosea. Usifurahi kusamehewa na huku wewe usamehe wengine. Tunapaswa kutangaza msamaha, na msamaha huu tunapotangaza unatujenga mbele za Kristo, unatujenga ili tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kusamehe ni agano, kusamehe ni agizo, sio kusamehe ni agizo ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu, ya kwamba sisi tunapaswa kutangaza msamaha, tunapaswa kutoa msamaha, na katika msamaha tunaotoa, nyuma yake kuna nguvu kubwa ya kutuinua kiimani, na nyuma yake kuna nguvu kubwa ya maombi yetu kuweza kusikilizwa. Unaposoma Yohana wa kwanza 3:15, ukisoma Yohana wa kwanza 3:15, Biblia inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Na Biblia imetutajia huku nyuma katika Yohana kazi kubwa ya shetani. Shetani kazi yake ni kuua na kuchinja. Je, unahitajika kuhesabika kuwa ni muuaji? Kila amchukiaye ndugu yake, si maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Kila amchukiaye ndugu yake, yaani kumchukia ndugu yako na maana hutaki kutangaza msamaha juu yake, hautaki kumwachilia pale ulipomshikilia, umembeba kila wakati uko naye. Lakini hii pia ina apply kote. Inawezekana ya kwamba unamtakia mabaya aumie, lakini na wewe unaumia kwa njia nyingine, kwa sababu unakuwa na msongo wa mawazo juu ya mtu huyu. Unapokuwa na msongo wa mawazo inakupelekea kupata maradhi mbalimbali katika maisha yako. Hiyo ni A ilikuwa inasema ni muuaji, lakini inasema ya kwamba nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasumbuka nini? Tunaweza tukawa tunajisumbua sana ya kwamba tunakuja ndani ya nyumba ya Bwana, tunamsifu Bwana, tunamtukuza Bwana, lakini pia bado hatutaki kutangaza msamaha ndani ya watu wengine. Tunapokosa kutangaza msamaha kwa watu wengine, basi Biblia inatuthibitishia kwamba hata uzima wa milele hauwezi kukaa ndani yetu. Inawezekana tukawa tunasindikiza watu, tunasindikiza wengine, tunawasindikiza wengine, tunaishia njiani mpaka siku hadi siku ambayo utatangaza msamaha, utaanza kufunguka na kuona vitu vingine ambavyo si vya kawaida katika maisha yako vina apply. Na pengine tunashindwa kutangaza msamaha kwa sababu tumeshikwa na nguvu za giza, ndizo zinazotupa kiburi ya kwamba tusiachilie ndugu zetu ambao tumewashikilia. Na hapo mwanzo nimekuambia kwamba Biblia inatuambia kwamba shetani kazi yake ni muuaji. Akiukamata katika engo hiyo hauwezi kutoka. Sasa tupige shetani, Atuachie tuweze kutangaza msamaha kwa ndugu na jamaa, ili tuweze kutangaza msamaha kwa wenzi wetu. Ndani ya ndoa zetu ni faraka tupu, hatutaki kuachiana. Ndani ya familia zetu watoto na wazazi bado ni mambo makubwa yanataka kuachiana. Tunapokuwa katika jamii, kazini, tunapokuwa shuleni, tunapokuwa katika mikusanyiko mbalimbali ya watu kadhaa, tunakuwa na mambo mengi hatutaki kuachiana. Lakini tunapokuwa kwa namna ile, Biblia inasema ya kwamba sisi ni wauaji, na hivyo uzima wa milele haukai ndani yetu. Sasa ni kuchagua, kupanga ni kuchagua ya kwamba uendelee kukamata huyo ndugu yako uliyemshikilia ili uzima wa milele usikae ndani yako, uendelee kuja kanisani siku kwa siku, lakini au umwachilie huyo ndugu yako ili uzima wa milele utangazwe ndani yako na Kristo ainuliwe katika utukufu wake. Unaposoma Mithali 17 mstari wa 13, Mithali 17 mstari wa 13, Biblia inatuambia kwamba yeye arudishaye mabaya badala ya wema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye arudishaye mabaya badala ya wema, mabaya hayawezi kuondoka ndani yake, nyumbani mwake. Maana yake ni kwamba tusipokuwa watu wa msamaha, tunajipalia laana katika nyumba zetu, na hizi zinakuwa ni kizazi hata kizazi. Wapendwa, hii mithali inathibitisha maisha yetu tunayoishi. Kuna familia unasikia huko ya kwamba hii familia na hii familia, hao watu hawakai pamoja. Kwa hiyo watoto na wajukuu na watoto na watoto bado wameshikilia lile ya kwamba hii familia na hii familia hawakai pamoja, na hata kamwe hawajawahi kusameheana. Sasa hiyo ni laana inatafuna. Ili tuweze kuepuka na laana hii, tuweze kuepuka na maswaibu haya, ni lazima tuwe watu wa kutangaza msamaha. Haijalishi mpendwa, huyu mtu amekufanyia kosa kiasi gani. Kweli kuna makosa, unaweza ukamkanyaga mwenzako akaumia sana, akashangaa ya kwamba inakuwaje ndugu huyu alifanyia kitendo namna hii, lakini bado unayo nafasi ya kutangaza msamaha. Bado unayo nafasi ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kuepukana na laana ndani ya familia yako, kuepukana na laana katika uzao wako. Tunaposoma Luka 15 mstari wa 18 hadi 24, utamuona yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa anaishi na wazazi wake kama kawaida, lakini ikafika pahala akapata ushawishi wa watoto wengine, kama walivyo watoto wetu leo, kama walivyo vijana wetu leo. Akaenda kwa baba yake akamuomba, akamwambia, "Baba, naomba unipe mali inayoniangukia niondoke hapa nyumbani." Lakini wazazi hao walimsihi sana, Na kaka yake mkubwa alimsihi sana ya kwamba unaenda wapi? Lakini alizidi kusisitiza, akapewa mali akaondoka, akaenda nchi za mbali. Biblia inasema alitapanya ile mali aliyokuwa amepewa, mali ambayo anafikiri inastahili kwake, ambayo ilikuwa ni mali ya pamoja ya familia, kwa anasa. Alipoimaliza ile mali alibaki kujuta. Lakini Biblia inasema ukisoma mstari wa 28, ukisoma mstari wa 28 alafu uainishe na mstari wa 3, mstari wa 3 wa pili katika Zaburi ya 51, akazingatia moyoni mwake, akazingatia moyoni mwake, akajutia makosa yake. Baada ya kujuta akaona, mbona ninaumia kila siku uchao, ninaumia, sina furaha, sina amani, cha kufanya nirudi kwa baba yangu niseme. Na akasema, nitasema, Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, hivyo hata sistahili kuitwa mwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kurudi kuzingatia, tunatakiwa kujutia makosa yetu tuliyoyafanya, lakini pia tunapojuta tunaenda kutangaza msamaha. Alipozingatia akaamua kurudi nyumbani kwa baba yake. Baba ambaye alikuwa na ghadhabu nyingi, baba ambaye alikuwa na hasira, baba ambaye alikuwa amechukizwa, alivyomuona kwa mbali, Biblia inaniambia baba alisimama akaanza kutangaza msamaha ndani yake, akaanza kumtangazia msamaha huyu kijana ambaye alikuwa amefuja mali ya familia. Akakimbia akamkumbatia, akamleta nyumbani, akamfanyia sherehe. Kuna furaha tunapokuwa tunatangaziana msamaha katikati yetu. Kuna nguvu tunapokuwa tunatangaziana msamaha katikati yetu. Nguvu hii inaleta umoja, nguvu hii inaleta ushindi, nguvu hii inaleta amani. Ndio maana vijana wadogo walioimba hapo wakasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hauwezi ukatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote kama hutangazi msamaha. Utakuwa na kundi dogo unalokimbia nalo, lakini kundi kubwa umeliacha pembeni. Au na kundi kubwa unakimbia nalo, kundi dogo umeliacha pembeni. Kristo akikuangalia katika ulimwengu wa roho anasema, huyu kijana bado, huyu mpendwa bado. Kwa nini umeamua kuwanyanyasa wale? Mungu atusaidie sana. Lakini nisamehe mara ngapi? Ni swali ambalo liliulizwa kwa Yesu. Nisamehe mara ngapi? Kusamehe hakuna kikomo. Hii imekuja katika hali ya kawaida ya kibinadamu, anasema huyu jamaa amenizoea sana, huyu Donatus huyu amezoea sana huyu, jana amenifanyia hivi, leo amenifanyia hivi, huyu amenizoea, na nikimwachia huyu atazoea sana. Kwa hiyo inafika tunachukuliana mambo magumu, tunaamua kumalizana sisi kwa sisi. Biblia inasema ya kwamba epukeni kulana ninyi kwa ninyi. Tutangaziane msamaha, tukumbatiane ili tumuinue Kristo katika kichwa kitakatifu na Kristo aonekane katikati ya kusanyiko letu. Sasa kuna faida nyingi za kusamehe.
Kuna faida nyingi sana, miongoni mwazo nimezisema wakati nahubiri hapa, lakini pia kuna madhara mengi ya kutosamehe. Faida kubwa ya kwanza ya kusamehe ni kwamba unaposamehe na wewe utasamehewa. Hata katika jamii zetu tumeona wanasema, lakini huyu bwana huwa ni muungwana sana. Fulani alimfanyia hivi, lakini alichukulia tu poa. Fulani alimfanyia, alichukulia poa. Kwa hiyo ili jambo ambalo limetokea kwake hili ni jambo la kawaida kibinadamu, mwacheni. Lakini kama ni mkaidi katika mtaa huko, kama ni mkaidi katika familia, linapotokea jambo kwake, watu wanasema afadhali na yeye limempata. Hata makazini kwetu huko wanafunzi vyuoni, mnajua linapotokea fulani ambaye ni mkaidi, nasema na yeye tulijua tu litampata hivi. Kwa hiyo tunapokuwa tumetoa msamaha, na sisi tunapata kibali cha kusamehewa. Anasema tunasamehe ili maombi yetu yapokelewe. Ile ilikuwa ni Mathayo 11 mstari wa 25. Mathayo 11 mstari wa 12. Sorry. Hii ilikuwa ni Mathayo 6 mstari wa 12. Na hii ya sasa ili maombi yetu yapokelewe ni Marko 11 mstari wa 25. Tunasamehe ili maombi yetu, tunaposukuma maombi yetu yaweze kupenya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yetu yaweze kupenya, yaweze kusikiwa, yaweze kufika kwa Mwenyezi Mungu, naye aweze kutujibu. Lakini tunasamehe ili kukwepa ghadhabu ya Mungu. Warumi 12 mstari wa 19. Maana Biblia inasema ya kwamba kisasi ni cha Mungu, si wewe kulipa kisasi kwa mwenzio aliyokufanyia kosa. Hebu mwachie huyo ndugu, Mungu mwenyewe alipe kisasi hicho. Hiyo ni faida ambayo wewe hauwezi kujipalia makaa juu yako. Hiyo ni faida ambayo wewe unajiweka kuwa huru ili Mungu aweze kupambana na mtu huyo. Unapaswa kusamehe ili kutafuta amani. Mimi ninapokuwa nimemsamehe mdogo wangu hapa, ninakuwa na amani naye. Wakati wote tunaweza tukagonga tu, wakati wote tunaweza tukakaa pamoja tukajadiliana jambo, tukaweka mipango sawa. Unapokuwa umesameheana baba na mama katika familia, wakati wote mipango yenu mnaiweka vizuri. Mtakaa mtajadiliana kuweka mipango yenu ya kifamilia na familia itakuwa njema. Tunasamehe ili kupata kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kukaa ndani yetu. Ufunuo 3:20-22. Maana anasema, tazama niko mlangoni ninabisha hodi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ni mlangoni nabisha hodi. Sasa hauwezi kufungua mlango kama una mafinyofinyo, kama humsamehe mtu. Kama ukishakuwa na ile kunyanzi lako ndani ya moyo wako, haujamwachia ndugu yako, haujamwachia jirani yako, huo mlango umefungwa. Ili mlango ufunguke, lazima uwe mtu wa msamaha. Na Kristo anapokuja kubisha hodi, anakuta mlango huu wazi, anaingia na kukaa ndani yako. Lakini tunasamehe ili kuondoa shina la uchungu ndani yetu. Waebrania 12 mstari 15. Ili kuondoa shina la uchungu ndani yako.
Kila wakati unakuwa ni mtu wa uchungu juu ya jambo ambalo umetendewa, labda ndani ya mwaka mzima, ndani ya miezi kadhaa, unakuwa na uchungu juu ya mtu huyo, unashindwa hata kufikiria kufanya mambo mengine ya maana. Unakuwa na uchungu juu ya mume wako, unakuwa na uchungu juu ya mke wako, unakuwa na uchungu juu ya watoto wako. Hamwezi kukaa na kupanga mambo. Mchungaji anakuwa na uchungu juu ya kanisa lake, anakuwa na uchungu juu ya baraza lake. Hamwezi kukaa mkaweka mikakati ikaenda, kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunasamehe waliotukosea. Tunapowasamehe waliotukosea, tunatoa nafasi. Tumeshasema hiyo kisasi cha Mungu. Tunasamehe ili kupata nguvu ya kumtafuta Mungu na nguvu zake. Wapendwa, hata saikolojia inasema tu, unapokuwa na uchungu mwingi, haujasamehe, una watu umewashika, nafasi ya kukaa na kutulia katika kumtafuta Mungu ni ngumu sana. Utakapokuwa unasoma hata Biblia tu, ni ukakumbuka ya kwamba Donatus alikukanyaga sehemu fulani, unaanza kumwaza Donatus. Kwa hiyo fikra zako zinaondoka. Unapokuwa kwenye maombi umezama, unasukuma mbele za Mwenyezi Mungu, wazo linakupitia tu ya kwamba kuna mtu fulani alikutendea mambo fulani, unatoka kwenye track. Kwa hiyo kumtafuta Mungu na nguvu zake kunapungua katikati yetu kwa sababu hatujatangaza msamaha. Kwa hiyo inabidi tutangaze msamaha. Tukitangaza msamaha, tunakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumtafuta Mungu na nguvu zake, na yeye akatenda katikati yetu. Sasa tuone madhara machache ya kutosamehe. Dakika mbili. Dhara mojawapo kubwa ni kwamba hatuwezi kusamehewa. Hawezi kusamehewa. Ni Luka 11 mstari wa 4. Pia unamfungia Kristo mlango. Unapofunga mlango hawezi kuingia ndani yako. Kwa hiyo hawezi kuwa na amani, hawezi kufanya mambo yakaenda. Lakini anasema usipomsamehe mtu, uzima wa milele haumo ndani yako. Uzima hauwezi kuwa ndani yako. Yohana wa kwanza 3:15. Na mara zote kwa jinsi hiyo mtu huyo atakuwa hana amani kabisa. Kwa hiyo tunaalikwa sasa sisi sote, kama Mfalme Daudi alivyoona makosa yake, akatambua ya kwamba makosa ameyatenda yeye peke yake. Hata vivyo hivyo mimi na wewe tunatambua ya kwamba hili jambo nimemtendea huyu ndugu mimi peke yangu kwa makusudi, na pengine makosa mengine tunasababishiwa na ndugu, alafu tunayashikilia makosa yale, tunaendelea kung'ang'ania na kuwa ni msalaba kwetu. Muombe Roho Mungu akuonyeshe, muombe Roho Mungu akupe nguvu, muombe Roho Mungu akupe msaada wa kuweza kutangaza msamaha kwa wale wote ambao wamekukosea. Unapotangaza msamaha utakuwa kiroho. Unapotangaza msamaha unakuwa na amani, unakuwa na furaha, unajenga udugu. Na Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu hawa wakikaa pamoja kwa umoja.
Hamwezi kukaa pamoja kwa umoja kama hamwezi kutangaziana msamaha. Mungu abariki neno lake. Mungu atusaidie. Yesu Kristo aliposema, Baba wasamehe kwa kuwa wajua walitendalo, hata huyo mtu aliyekukanyaga, aliyekuumiza, muhesabie kwamba hajui analolitenda. Na ukimhesabia kwamba hajui analolitenda, unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Asante Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sisi wana wako na wajoli wako mbele zako mchana huu tumesikiliza neno lako la uzima, neno la baraka ambalo umelishusha kwa majira haya katikati yetu, na kwamba tunapaswa kuja mbele zako kwa mioyo ya unyenyekevu sana, huku tukitangaziana msamaha sisi kwa sisi, na hatimaye wewe mwenye uweza, wewe mwenye nguvu, usameheaye, uweze kutusamehe sisi. Asante Kristo kwa neno hili la uzima, na libariki mikononi mwako, na wabariki na wote waliosikia waweze kulifanyia kazi sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako nimeomba na kuamini, amen.
Hayo ni makofi ya mtumishi. Tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili.